Yes bana, katika kuelekea siku ya mwanamke duniani ambayo kila mwaka huwa inaadhimishwa ifikapo Machi 8 kila mwaka, na zimesalia siku 2 pekee kuelekea kuadhimisha siku hiyo ya mwanamke duniani. Sasa katika tasnia ya filamu hapa nchini kwetu Tanzania, tunaye director mkubwa tu ambaye amekuwa akiandaa maudhui, lakini pia akiongoza mastaa tofauti tofauti wa filamu nchini kwetu katika kutoa kile kilicho bora, hususan katika tasnia ya uigizaji hapa nchini. Si mwingine ni Lamata Leah ambaye this time around anatamba na tamthilia yake ambayo inafahamika kwa jina la Jua Kali, inarushwa kupitia DSTV huko, si ndio? Sasa hapa leo tunaye mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki, si mwingine ni Hamisi Tale Tale, ambaye pia yeye ni meneja wa msanii mkubwa tu hapa nchini kwetu Tanzania kutoka kwenye record label ya WCB Wasafi pale, namzungumzia Diamond Platnumz. Ameweza kuandika waraka mkubwa sana ambao umebeba sifa, lakini pia tunaweza tukasema kwamba umebeba maua kwa ajili ya director huyu Lamata Leah. Anaandika Babu Tale kama ifuatavyo: leo acha niseme jambo kwa ajili yangu ambalo linaweza kuwa bora kwa ajili yenu, hasa katika siku tunayoelekea, siku ya mwanamke duniani. Pengine imezoeleka mtu huwa hasifiwi mpaka pale anapoondoka kwenye uso wa dunia, na hii ni kwa sababu tu imezoeleka kuwa marehemu huwa hasemwi vibaya, na leo niende kinyume na dhana tuliyoizoea. Kwa kile ninachokiona mimi, huyu binti aitwaye Lamata Leah ndiye anayeshikilia uhai wa Bongo Movie kwa sasa, na ndiye anayeshikilia karata ya ushindi, yaani ndiye aliyebeba dhamana kubwa ya uelekeo wa sanaa ya maigizo Tanzania. Amefanikiwa kushika soko ndani na nje ya Tanzania na kupelekea vijana kupata ajira ya wasanii wengi wa Bongo Movie kutokana na uwekezaji pamoja na ubora wa kile anachozalisha. Kwa maoni yangu binafsi, huyu ndiye anayekidhi kwa vigezo vingi kuwa rais wa Bongo Movie na hilo halitapingika. Hongera sana binti yangu, mimi ni shabiki yako mkubwa sana miaka yote, na wewe ni muhuri sahihi wa ile kauli isemayo tunakuwa kwa kuwainua wengine. Pokea maua yako kama mwanamke na kama mpambanaji. E bana, Babu Tale akamaliza kwa kuandika kazi iendelee, lakini akaifuatisha na hashtag the Black Godfather. Yeah, e bana, hayo yalikuwa ni maua ya kwake Babu Tale ambaye ni meneja wa WCB pale, lakini pia ni mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki. Ameelekeza sifa zake, lakini pia pongezi kwa mwanamama au mwanadada mrembo kabisa ambaye ni director katika tasnia ya uigizaji hapa nchini kwetu Tanzania, si mwingine ni Lamata Leah. Hebu tuambie, kuelekea siku ya mwanamke duniani tarehe 8 mwezi Machi mwaka huu 2023, maua yako wewe unayapelekea kwa mwanamke gani? Wanja wa comment upo kwa ajili yako, tuambie. Mimi ni Mausha Purasa and this is VOTENT ya VOT Media. Kitaa cha Instagram pamoja na Twitter ni VOT_media, Facebook unatupata at VOT Media TZ, lakini pia pale mjini YouTube ni VOT Media. Subscribe, like, comment, share pia ili tuweze kuhabarisha watu wengi zaidi. Asante.